Naam, barabara kabisa mtazamaji, tumetoka Guangzhou China, tumerudi Nairobi Kenya. Ni saa 2:03 saa za kanda ya Afrika Mashariki. Mtazamaji mahali popote ulipo, karibu tena kwenye mduara wa Bi Maliwaza, ambapo tunachanganua maswala mengi tu sana ya kijamii na kuyaleta kwenye meza ya mduara. Lakini kabla kumpisha mwendesha sehemu hii mwenyekiti wetu Bi Nancy Onyancha, labda tu ni waamkie wenzangu hapa ndani ya studio, nikianza na moja kwa moja mtazamaji, leo ndani ya studio kuna mambo yamefanyika. Tumepata chai ya maziwa na Babu wa Kasiaka pia yuko ndani. Babu wa Kasiaka, karibu sana ndani ya mduara.
Nashukuru.
Umeadimika sana,
Nimeadimika lakini nipo tu, japo sivumi.
ama ulikuwa wakusanya maoni ya mswada wa kifedha?
Sikukusanya maoni, nimekuwekweko tu, lakini kuchacharika chacharika moja mbili tatu hivi katika maisha ya kawaida.
Ehe, ndio. Karibu sana kwenye mduara, tumekumisi sana.
Nashukuru kwanza, mimi nimewapeza kweli. Nafurahi kuwa pamoja nanyi tena.
Asante sana.
Naam.
Vile vile pia mtazamaji, Bi Maliwaza mwenyewe yuko ndani ya studio. Mama, kwema ama kwa hema?
Naam, kwema vyote, bila kuhema hakuna kwema.
Halo. Mama, hukupatikana na tear gas. Mimi mwenzako kidogo ulinipata, ona nazungumza kama Mchina.
Wajua miaka yako inakuruhusu kukimbia huku na huku.
Na kule ndio.
Lakini mimi mama ni kuangalia tu na kuambia watoto vumilieni, hakuna kinachokuja na pupa.
Rahisi rahisi.
Waswahili wanasema mvumilivu ula mbivu.
Anakula mbivu. Karibu sana ndani ya mduara.
Nashukuru.
Narejesha usukani kwa mwenyekiti wetu Bi Nancy Onyancha, ukipenda mwite mzungu wa Kisii.
Mimi tu ndio mzungu kwa Kisii. Na mtazamaji, kama ndio unafungulia runinga yako, shukran kwa kuungana nasi kwenye KBC Channel 1, kipindi ikiwa ni Kudzacha, sehemu ya mduara wa Maliwaza. Kila Ijumaa tupo hapa kujadili masuala tofauti yanayoathiri jamii kwa njia moja au nyingine. Na kwa wale ambao walikula tear gas kama Rashid, sikujua Rashid ni Gen Z.
Mimi naona ni Gen Y hapa.
Lakini na mtazamaji, hii leo kwenye mduara wa Maliwaza tunazungumzia mambo ya simu. Je, ni tabia zipi kwenye simu zinaashiria usaliti? Ni tabia gani ambazo ukiona yule mpenzi wako ama yule ambaye uko naye akizifanya kwenye simu utajua hapa kuna jambo na hapa huenda kukawa na usaliti? Ingawaje wanasema simu kwa kimombo wanasema ni vitu personal, sijui wakati ambapo wewe unajihusisha na simu ya mwingine ni unatafuta, lakini leo tunakuuliza kwenye mduara Maliwaza, ni tabia zipi kwenye simu zinaashiria usaliti? Na moja kwa moja kama kawaida tutaanza naye Bi Maliwaza. Ni tabia gani ukiona mtu akiona mwenzake anajua hapa kuna mambo ambayo yanaendelea?
Unajua simu ni kama mtego, Nancy. Nikisema vile kwa sababu unajua Rashid last week alisema hapa wanaume si watu wa kufunguka. Wanaume atamani kukuambia chochote lakini hawezi na apendi kuudhi labda saa nyingine. Sasa mara nyingi unaweza pata ile simu yake anaificha sana ama itaki, akiamka enda nao hata bafu.
Hata bafu.
Ama ukigusa ile simu yake mnaanza malumbano kwa sababu anataka kukutega aone wewe mke wake kama wampenda. Kuna njia mbili. Kuna mwingine anafanya vile kwa sababu anakutega kuone kama utakuwa na mvuto ama utakuwa na wivu naye. Manake kuna wengine hata wanachukua simu, wanasikiza hata simu za waume zao, anasikia ni Nancy anamwongelesha, achukua tu ampa mume wake na amuulizi. Ule amekomaa kiakili, ule utamuhesabu amekomaa kiakili. Kuna mwingine tu akisikia sauti ya mke anaongea kwenye simu tayari amefunga, abeba masanduku, masufuria, yuenda kwao. Unaona, sasa simu ni mtego. Ni wewe mwenyewe. Mara nyingi mimi nasema kitu chochote kinachofanyiwa mduara kinakuwa best. Best ya best. Manake pale utakuwa umemjua mume wako na ujue yeye yufanya kazi na kina nani na kazi yake inahitajika nini na nini, hili uweze zile simu zake anapopiga, ama pale ukimwona yuaficha ficha simu utajua labda afanya business zake, hataki mke ajue, ama hataki kumuudhi mke wake kwa sababu Rashid anafanya kazi na Onyancha, Onyancha ampigia simu. Sasa kitambo wanawake wengine tuko hafifu kiakili. Unajua tu mume wako akizungumza na mke yoyote ama mwanamke yoyote, unadhania tayari ni rafiki yake ama ni mshikaji wake ama Anamtongoza. Lakini wakati mwingine unapata hata ni biashara walikuwa wakifanya, ama hata alikuwa anampigia simu anamwambia kesho tulikuwa tumetumwa pahali fulani kikazi, lakini haiwezekani. Sasa sisi wanawake tunatakana mara nyingi ndio roho zetu zina amaki, tupunguze zile amaki ambapo ukiona mume wako yuko na simu kwenda kwa utaratibu kutaka kujua. Na kama hutaki maudhi mengi, usishike simu yake na yeye asishike yako. Lakini pale mtakuwa hamuko kama jamii ya nyumba moja, mtakuwa kama kuna mpaka katikati. Wewe hutaki nishike yangu na mimi sitaki ushike yako.
Kila mtu akae na simu yake.
Hapo sasa ndio uleta shuku. Shauku lazima itapatikana.
Babu wa Kasiaka, tujiwekee simu zetu, mtu asiangalie mambo ambayo tunafanya.
Naam. Naam, simu mimi naona kama ni chombo cha mtu binafsi cha mtu kutumia. Lakini unajua kuna tabia fulani ambazo utaziona kwamba kwenye simu ama mtu aliye na simu anafanya, utapata kwamba huyu bwana kidogo na shukushuku kama kuna tatizo. Kwanza kabisa kuna tabia hii ya kubadilisha password ama neno siri.
Aha.
Utapata kwamba neno siri labadilishwa mara kadha wa kadha. Kama leo alitumia kidole cha gumba ama kidole kipi cha shada katika kuweza kufunga ile simu yake, baada ya muda kidogo atabadilisha ile neno siri. Kama ni kidole atabadilisha, aweke neno siri. Akishaweka baada ya muda fulani anabadilisha. Sasa unaangalia mbona kubadilisha badilisha neno siri huku kuna nini, kuna maana gani? Alafu pili utapata kwamba simu kama ni ya mama ni ya mama. Hata mtoto haruhusiwi kuweza kuiguza. Akiguza mtoto utapata kwamba kuna ukali fulani, kuna hamaki fulani inayotoka kwa mama ama baba ambao unasema kwani mtoto kushika simu tu hivi na kwa kwamba unakuwa na hasira ya namna hii? Sasa lile linatilia shaka kidogo kusema namna gani? Kama alivyosema mama, wengine simu yao hawezi kaiweka chini. Na kama akiweka chini ikaribu naye ili kwamba mtu yote asije. Na wakati pengine anasoma zile jumbe zake, anazisoma pengine analeta simu kabisa karibu na hucho hivi. Ukipita muda kwa utazama tazama nini wewe? Mbona usipite? Mbona kutazama tazama simu ya watu? Unaona? Sasa mbona kwamba inakuwa kwamba nikitazama simu inakuwa kwamba unakuwa na hasira. Waona kuna vitu kama vile. Alafu utapata kwamba kuna jumbe zikiingia katika simu mara moja zimefutwa. Soma jumbe alafu zafutwa. Sasa kwenda katika ile simu sema hii simu haipati jumbe. Sasa inapata jumbe alafu zinafutwa mara moja, hazipo kabisa hizi jumbe zinakwenda. Alafu tena katika yale mazungumzo, mazungumzo yapo, mazungumzo najua kweli kama alivyosema mama, huyu bwana anazungumza na mtu wa biashara. Lakini kuna mazungumzo mengine unasikia kama mazungumzo yale ni kama kidogo yana mvuto fulani, yana kiimbo fulani, ni kama kuna mtu anazungumza na heshima fulani. Kama anazungumza na mwanamke utajua toni yake, sauti yake ya kuzungumza inabadilika kidogo. Unajua, hii sauti ni ya biashara ama namna gani? Sasa vitu kama vile utapata kwamba vinaashiria kwamba kuna kitu cha siri ambacho nafichwa. Simu inakuwa kwamba ikifika wakati fulani utapata simu imezimwa wakati hata ufaa. Simu imezimwa. Alafu ukiuza mbona simu yako haiko kwenye chaji ile, nimeweka chaji kidogo. Ukishaondoka kama ni mume, ukishaondoka kwenda kulala, ile simu inaondolewa kwenye chaja. Mtu amebaki sebuleni, amebaki na simu. Mbona uje bwana huko twalala? Mimi nafanya fanya vitu vangu. Amebaki peke yake sebuleni na simu. Basi unaanza kuona hizi dalili hizi zinaashiria kitu kingine.
Za usaliti. Aha.
Naam.
Kuja kwako Rashid. Password naweka mpaka kwa gallery siku hizi nilisikia picha.
Unajua Nancy, simu ni kifaa ambacho kimekuja kitusaidia. Lakini ni masikitiko makubwa kwamba kifaa hiki cha simu ni kide kidogo tu sana. Mwanzo kina bei nyingi, alafu kina mambo mengi, yaani dunia yote iko hapa ndani. Lakini asilimia kubwa ya ndoa nyingi zimevunjika, nyumba nyingi zimevunjika, sababu ni hii simu. Na tumekosa kuitumia simu vile inavyostahiki. Zipo sababu mbalimbali ambazo zinaweza ashiria usaliti. Kwa mfano Nancy, mimi niko na mke wangu, napigiwa simu ya lia, mbona nisishike na izima? Kuna kitu. Sawa? Kuna kitu. Mke wangu labda kaniomba simu, kwa nini nisimpe haraka? Namwambia ngoja kidogo, kumbe kuna vitu haraka haraka nafuta kuashiria kwamba hapa si pazuri.
Ufute.
Lakini kama hii simu Ingekuwa kwanza haina neno siri kama alivyosema babu, password, na kila mtu yuweza kuitumia, hapo kidogo utahisi kwamba kuna uaminifu.
Naam.
Lakini mara nyingi utakuta kwamba siku hizi binadamu, wajua kusema ukweli ni thawabu. Binadamu siku hizi, Nancy, tuna mipango mingi sana na yote yatokana na hii simu.
Ukweli.
Leo hii ukichukua simu zenu nyinyi wanawake, Nancy, na zetu sisi wanaume, yale utakayokuta pale ndani utajuazi, wallahi hii sasa ni hata ni zaidi ya Gen Z.
Aha.
Kwa hiyo mi naomba tu watu wawe waaminifu, na kama ukiwa mwaminifu, hii simu waweza mpata mke wako mpe hata password afanye. Lakini je, ndilo swali hilo, kwa sababu ukiangalia simu zetu nyingi, inbox zimejaa, messenger zimejaa.
Aha.
Okay, kuna wengine hata huwajui, lakini kuna wengine wawajua.
Picha.
Na wajua siku zote mchawi, Nancy, hata awe mchawi lakini anajua anachokifanya. Muongo, hata awe muongo, anajua anachokifanya. Kwa hiyo hata sisi pia hizi simu zetu tusijifanye hatujui, twajua tunachokifanya.
Nikuja kwako Bi Maliwaza, swala la usaliti ni lazima likuja kwanza kwa simu ama usaliti ni jambo ambalo tayari imeshafanyika, lakini simu tu ni ya kuja kuonesha kuwa kuna jambo ambalo linaendelea?
Rashidi amekuja vizuri akasema hizi simu zilikuja kutenganisha ndoa na kupatanisha ndoa. Zina uzuri wake na zina ubaya wake.
Na ubaya.
Lakini mimi kama vile umeniuliza swali kama lile, ukiwa mpevu, wanaume hutuinda mara nyingi, sisi wamama afadhali. Lakini wanaume kila mtu akimwona bibi yake asifiwa sifiwa akipita, ule kama vile Rashid amesema, Onyancha bwana mzungu wa Kisii,
Kisi.
Wakisi.
lile linampa
Wasiwasi.
mume wanaume wasiwasi. Kumbe huyu bibi yangu ni mzuri, wajua yeye amekuzoea, wajua mkiwa ndani ya nyumba mmezoeana, hata muoni ule uzuri ama ubora. Sasa anarudi kule, kweli mimi nikimpata Nancy nilipigana na maboyfriend wake wengi sana. Mimi nikimpata Nancy nimekimbizwa sana na wanaume wengi. Sasa anakuwa na shauku tayari kwamba Nancy lazima nimpe mtego. Saa nyingine hata hawa wanatukimbiza bure, hamna chochote wala lolote. Ni sisi wanawake tu.
Ukweli.
Unataka ukae kwa mduara umwelewe mume wako vizuri. Unapoingia katika ndoa umwelewe mume wako vizuri. Saa nyingine hata unaweza muona anashika simu anaongea, saa ingine angalia vibonzo, lakini wewe uko hatua kidogo na yeye. Basi akiviona vile wakikimbizana, acheka. Cheka cheka. Oh, Nancy ashaingia bedroom, amefunga mlango, amekaa.
Amenuna.
Wewe vipi, mbona chakula kimechelewa? Kwani huko ulikuwa hukula? Na unaona saa ingine anakutega, anataka kujua Nancy ananipenda kweli? Maana nasifiwa sifiwa kule nje, ama mama Maliwaza nje ana mitego, ama unaona. Kwa hivyo wewe ukiwa na hamaki utaangusha nyumba yako kwa sababu ya simu. Ndio hata sisi wanawake unaona, sisi mara nyingi huwa hatucheat, tuna cheat tukipata wanaume wenye kucheat. Saa ingine wewe unatupesa pesa twako umepata kwenye chama, utaki Rashidi ajue. Sasa yote simu iko kibindoni. Sasa wewe kwa sababu utaki Rashid ajue, kwa sababu akijua una pesa anazifuja. Unaona, lengo lako si ubaya kuficha ile simu, lakini lengo lako linaonekana libaya kwake, kwa sababu hii simu unatembea nayo uiwache. Ukisahau umeketi kama hayawani, mnanionea simu yangu nani? Rashid, umeshika simu yangu. Hata sasa wewe unampa fikira ya kujua ni nini kiko ndani ya hii simu cha muhimu mpaka yeye hataki mimi nishike.
Cha muhimu hivi.
Mimi si ni mume wake, mimi si ni baba watoto wake, kwa nini hataki? Basi unaona hapo Rashid tayari anajua mke wangu ana mambo nje, kumbe hata wewe tu kuna pesa kwenye simu, utaki Rashid hajue kama una pesa. Manake Rashid akiziona sasa ndio kwanza mtamguu mamake, bwana afanya maarifa hapo, nitaka kutoka sasa. Na wewe kumbe zile pesa, kama Nancy ni mke wa kujenga, unataka zile pesa ungeunge mfanye kitu. Sasa mnaona mmeporomosha nyumba kwa sababu wewe unataka kujenga nyumba. Rashid naye anaona vile unatembea na simu yako, tayari ana wivu.
Anajua hapana, hapa huyu mke wangu labda ana wengine. Sasa unapata Rashidi naye anaanza kutoka nje.
Na lakini kwa nini wewe unaficha pesa? Kwa nini asijue tu una pesa kwenye simu?
Kwa nini unaficha pesa, Nancy? Unataka unamjua mume wako. Kuna wanaume wote, si wachache sana, wanajua kutumia pesa. Wachache mpaka sisi tuwashike mkono kama mada yetu ya juzi, ndio watavuka mto. Wana mawazo makubwa makubwa kutenda. Anaweza sema mimi nenda zangu kununua kiwanja leo hii, nataka bibi yangu aone na nini na kiwanja. Lakini kwa sababu ya fikira zako unasema vile unaenda kwenye magenge, unakutana na babu, unakutana sijui na nani, mnaanza bwana wewe, situanzishe biashara hii. Biashara hao wenzako watakuingiza mwende kwenye hiyo biashara, labda wewe hujaifikiria na haiko kwenye lengo lako, na wala nyumbani kwako hujamjuza bibi yako, waingizwa kwenye biashara ile uwezi. Siku mbili unasema oh, nimekoniwa, pesa imepotea, sijui hii pesa yangu ilikwenda vipi.
Mama kidogo utatuia radhi kidogo, mic yako ina shida lakini wache irekebishwe tukisonga mbele.
Aha.
Aya.
So nitakuja kwako Bwana Wakasiaka. Kuna jambo ambalo Bi Maliwaza aliweza kulitaja la kusema kuwa wanawake wakati ambapo wanakuwa wanatafuta hizi wanalipiza kisasi wakati ambapo wamepata kuwa kuna mwanaume anafanya kitu kwenye simu, yeye analipiza kisasi. Unakubaliana naye? Kwa usaliti ni kama kulipiza kisasi?
Ndio, kuna wakati mwingine kuna mtu mwanamke ataweza kulipiza kisasi, manake mwanamke kama hawezi kupigana nawe makonde, anaona kuna njia ambayo ataweza kufanya. Kwa mfano, asipotaka mwanamke kupigana nawe, anaweza kwanza akaondoka kenda kwao kukupatia adhabu, wewe una kitu kifikiri, maanake anajua majukumu yale ya nyumbani hutayaweza wewe peke yako.
Aha.
Kwa hivyo anakutia adabu katika kutenda, sio katika kukabiliana na wewe moja kwa moja.
Naam.
Wanawake wana mbinu nyingi za kuweza kukutia adhabu. Mwanamke anaweza kukataa kuzungumza na wewe, akutia adhabu, asizungumze na wewe hata kidogo kabisa, ama vile ambavyo unavyotaka asifanye, kwa sababu anajua mimi bwana makonde siwezi, masumbwi mimi si mwana masumbwi, sasa siwezi pigana na wewe mtu. Kwa hiyo mwanamke anaweza kukucheza mchezo wa akili, kifikra, kihisia, atatize hisia zako kiasi ya kwamba anataka ujihoje, ujiulize, mbona mke wangu hivi leo?
Aha.
Kwa sababu na mimi kukabiliana naye siwezi moja kwa moja. Kwa hivyo inakuwa ni mwanamke anakuwa na mbinu ile ya kuweza kukutia adabu, ama pengine kukurudi, ama kukufanya wewe mwenyewe ujirudi, ujirekebishe, uje katika ile laini anayotaka mwanamke. Kwa hivyo mwanamke anaweza akafanya hivyo. Kwa sababu hiyo ndio mbinu yake. Na kuna baadhi yao baada ya kutumia mbinu kama zile anaweza kuondoka na kakwenda kabisa. Waona? Sasa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo wanawake huwa wanafanya. Naam. Kuna jambo ambalo ulikuwa umemuuliza kuhusu usaliti, unaanza namna gani? Usaliti hauanzi wakati ambapo mtu amenunua simu.
Simu. No.
Usaliti unaanza wakati ambapo mtu anatilia shaka ule uhusiano wenu.
Kabisa.
Anatilia shaka, anaanza kuangalia. Kwa mfano, tuangalie simu. Anaangalia kwamba simu yako ina majina ya ajabu ajabu.
Dhahabu.
OCPD.
Umesevu watu majina ya ajabu ajabu, unapata kwamba kuna mtu anaitwa Taska, kuna mtu majina. Sasa mwanamke atataka kujua, je, haya majina ya ajabu ajabu yanaashiria nini? Alafu ikipigwa simu, kama pengine amepiga Taska simu ile, unababaika, unapapatika, unapata una raha, una starehe.
Na amani.
Hata kama ulikuwa unakula kidogo, chakula kile kinakuwa kama hakina ladha, unataka kuondoka, unafanya haraka haraka. Sasa hili linamtia shaka hivi mbona alipopiga Taska simu mume wangu sura ikabadilika, mume wangu tamaa ya hamu ya kula chakula ikawa haipo tena, akataka kuondoka aende, kwani kuna nini? Waona? Sasa pale pale ndipo sasa mtu anaanza kujiuliza, ina maana kwamba haya majina yana siri fulani, yana kitu fulani ambacho kimefichwa hapa hivi. Kwa hivyo atataka kujua, na kule kwanza kujua ndio utapata kwamba anaweza kodi watu waweze kufanya nini, kama ujasusi, kukufuatafuata, uchunguzi chunguzi, kutaka kujua, manake kuna vitu vimetendeka ama simu zimepigwa ambazo zimeleta kidogo bugdha.
Kufanya uchunguzi. Aha.
Ona, ameanza kuwa na matatizo, ameanza kuwa na wasiwasi, ameanza kujiuliza uliza. Kwa hivyo kuna vitu vingi sana katika zile simu ambavyo vinaweza kufanya mwenzako aanze kufikiria naye kutenda ili kulipiza. Manake watu hufikiria kwamba kama mume wangu akinitendea hivi, dawa ya moto ni moto.
Ah. Ndio.
Ona, Sasa sasa dawa ya moto ni moto. Sasa na mimi nitacheza hivi.
Nancy.
Sasa amesema hatuwezi pigana makonde. Sasa unatafuta kiwango ambacho utaweza.
Dawa sasa natafuta mbinu za jinsi gani atakavyofanya. Jinsi gani. Sasa mwaweza hata kuanza kugombania kwa simu. Hata mwanamke atakuuliza, vipi mume wangu mbona akikupigia simu cha usiku wewe bwana unababaika, unapapatika hata ukaliki, hapa hapa kaliki. Unataka kuondoka mara moja ama unanuna. Ama sijui, hebu nieleze kuna nini? Sasa kutaka kujua kuna tatizo, mume hato kujibu unavyotaka kujibu. Yeye, wewe watakia nini mambo yangu ya simu? Kama biashara yangu imekwenda mrama, wewe mbona unauliza uliza? Mbona unataka tugombane? Lakini sasa nimeuliza si kugombana. Sasa utajua kwamba kuna tatizo wakati ambapo jibu haupewi jibu la maana, inakuwa kwamba unaulizwa mbona unataka kujua. Sasa inakuwa ni ugomvi. Sasa mwanamke anasema, mimi kuuliza swali tena imekuwa ni ugomvi.
Yeah.
Basi anatilia shaka.
No.
Waona, hapo ndipo sasa mtu anaanza kuona hizi tabia hizi si nzuri hizi. Lazima nianze kuchunguza chunguza kujua vipi hapa.
Kabisa. Aha. Rashid, ulikuwa unataka kuchangia wakati ambapo Bwana Kasiaka alikuwa akizungumza.
Amekuja katika swala zuri. Unajua wakati mwingine Nancy tunasema kwamba simu ya mwanamume ni kama kitunguu maji. Ukishika utalia tu sababu ina mambo mengi.
Utalia.
Lakini kuna swala pia limezungumziwa kwamba hiki ni kifaa inaitwa simu ya mkononi, kumaanisha kwamba ni simu ya okay, nasikia naambiwa tuende mapumzikoni.
Naam. Na mtazamaji, bila shaka unaendelea kutazama Kudzacha, sehemu ya mduara wa Maliwaza, na tutarejea baada ya muda usio mrefu. Rashid endelea kutuambia vile simu ni kitunguu maji. Usiende mbali. Karibu mtazamaji, endelea kutazama Mduara wa Maliwaza. Leo tukizungumzia ikiwa tabia zipi kwenye simu zinaashiria usaliti, na nitarejea kwake Abdalla Mambo ambaye alikuwa samahani, si Abdalla, Rashid.
Ni mfupi.
Rashid na ni mrefu sana. Ulikuwa unasema simu ni kitunguu maji.
Nilikuwa najaribu kuelezea jinsi gani ambavyo hiki kifaa simu kimekuja kutatiza katika maswala tu mengi sana. Tunatumia simu kusema uongo, tunatumia simu kudanganya. Unaweza ona tu mtu yuko mahali ndani ya gari anaulizwa yuko wapi, anasema niko karibu na mahali nimefika, ama labda yuko mbali kabisa anasema niko mahali fulani. Hii yote ni uongo, inatokana na hiki kifaa cha simu. Lakini ukiangalia taswira ya jinsi mambo yalivyo, ndio mara nyingi wa mama anaozungumza hapa kwamba tunapoingia katika ndoa tuhakikishe tunajua malengo yetu ni gani, kwa sababu Nancy, mtu anaingia ndoa mguu mmoja, mguu mmoja uko nje. Kwa hiyo mguu mmoja ni wa Motorola, huu mwingine ni wa iPhone. Ndio unapata kwamba simu wakati mwingine zinaleta matatizo. Na sana sana mimi nitazungumzia kuhusu sisi vijana. Okay, sijui kwa upande wa watu wazima kama kina babu, lakini sisi vijana huwa tuna mambo mengi sana. Mtu ameoa ndani ya nyumba, lakini bado ana vimada, ana vichangudoa. Ndio hivyo unapata kwamba kichangudoa kimoja amekiandika finance bill, nyingine amekiandika budget committee. Sasa unashindwa hivi ni vitu gani ambavyo vimewekwa kwenye simu. Ndio wakati mwingine unaona mabibi wanaleta shida, haya majina mbona ya kiajabu ajabu kama alivyosema babu. Lakini ala kuli hali, tukishajua tatizo liko wapi, mimi sitakuwa muoga na simu yangu na mke wangu. Lakini tatizo lipo Nancy, hususan kwa sisi vijana.
Naam.
Mimi nazungumza kwa niaba ya vijana wengi, hatuna uaminifu katika mahusiano na hatuna uaminifu katika ndoa. Tunacheza nje sana sana sana.
Ani aha.
Nancy kidogo kuongezea, samahani.
Naam.
Wajua Mwamkondo anasema jambo hapo, simu hii. Hebu mwangalie mchumba wako ama mmeo, yeye ana uraibu wa vitu gani kwenye simu? Kwa mfano kama anapenda TikTok, anapenda kuangalia vitu, mwangalie anapenda kuangalia TikTok za aina gani?
Za aina gani? Na
Kwa mfano atakuwa anapenda kuangalia pornografia ama nini? Maanake ukimpata katika TikTok anapenda TikTok zile ambazo hazina maadili, TikTok ambazo zinaashiria kwamba hii kidogo pengine ni pornografia, basi unajua kuna tatizo. Manake kama umeshaoa basi kuna vitu vingine kama alivyosema Mwamkondo, kuna vitu vingine ukishaoa lazima utaviacha.
Kabisa.
Kama uraibu mwingine utamwacha. Sasa utamwangalia, na akiwa ana uraibu mwingi sana wa kutizama TikTok ambazo ni pornografia, basi ujue hapa kuna tatizo.
Na hapo usaliti utaingia kwa sababu gani? Atataka mkewe awe kama wale anaoona kwenye TikTok. Unapozoea kuviangalia vitu ambavyo ni pornografia, utataka mkeo awe hivyo, na asipokuwa hivyo basi hamu yako inaondoka kwake. Sababu hutamlazimisha awe hivyo. Hamu inaondoka, maanake wale wanaofanya kwenye TikTok wale wanafanya ni biashara, ni kuigiza, ni mahoka, ni vitu ambavyo wanafanya vya kufurahisha ama kunufaisha. Lakini katika ndoa inataka umakini. Hata kama utataka mkeo afanye vitu vingine ama mpenzi afanye vitu vingine ambavyo vitaweza kuweka nakshi katika mapenzi, basi viwe ni nyinyi mmeweza kuafikiana kwamba tutafanya hivi. Lakini ikiwa ana uraibu wa TikTok na wakati wote TikTok zile akiangalia, ukija kusema mbona unatazama hizo, anakuwa mkali, basi unajua hapa kumeanza kuwa na usaliti. Manake mwishowe atataka wewe kama ni mume ufanye hivyo, na kama haufikii kile kiwango cha wale TikToker, basi anaona huyu vipi huyu, sasa mimi nina nini hapa hivi?
Aha.
Kwa hivyo unapata hizo tabia zitakuonyesha kwamba hapa tutakuwa na usaliti. Tutakuwa na usaliti, manake mkeo hataweza kufikia kile kiwango, yeye ashaolewa, ashapata mume. Sasa inakuwa namna gani pia kutaka kujinadi? Waona, haina maana.
Haina maana.
Mmeo mshaoana. Sasa itakuwa namna gani tena nitake kujinadi? Kwa hivyo vitabia vingine ambavyo pengine vinaona kwamba mawazo yako yanaondoka nje ya ndoa yanakwenda nje, basi unajua hapa kuna usaliti hapa.
Aha. Nikuja kwako Bi Maliwaza, kama walivyosema Bwana Wakasiaka na Rashid, kuna kule kutokomaa ambao kunawafanya labda vijana wanajipata wamefanya mambo ya kuwasaliti wenzao kwa kutumia tu hizi simu. Je, ni kwa sababu hawajakomaa ama wasaidiwe vipi?
Hawajakomaa, lakini sasa kuna mkomazi. Mkomazi ni wewe mwenye kuolewa, kwa sababu tukisema ati simu itavunja ndoa, mwisho kutakuwa hakuna mume na mke. Unaona, ni wewe mwenyewe. Wakati mume wako mara nyingi unaona anapenda sana mambo ya simu, ya kuangalia hata akiwa nyumbani. Ni wewe mwenyewe siku ingine ukimwona leo ana mood nzuri kabisa, mnakaa kwenye mduara, unamwambia babake, naomba nikwambie kitu na usinichukue makosa, kwani mi sipendi ukiwa nyumbani, maana wewe muda mrefu uko kazini, muda mwingine uko maskani, muda wako mchache ni ule tuko na wewe ndani ya nyumba.
Naam.
Kwa hivyo naomba zima simu yako ukiwa ndani ya nyumba kwa utaratibu na kwa unyenyekevu. Utakuwa unaanza kumtoa hamu wewe mwenyewe kuwa na ile simu, maana utaambia ni mkataba tumeweka, ni mkataba, wapenda hivyo mke wako, wajua yeye hajui ni kwa nini, yeye ataona ni wewe labda umekosa kitu kutoka kwake, kwa sababu umemjia ukamwambia tafadhali, ukiwa ndani ya nyumba zima simu yako, tuongee mimi na wewe, kwa sababu muda mrefu uko kwenye magenge, muda mrefu uko kazini, ama muda mrefu uko kwenye biashara yako, muda mchache ni ule tuko naye ndani ya nyumba. Naomba uzime simu tuendeleze na sisi ndoa yetu mbele. Ataona ni jambo la busara, unamwambia akikwambia nitafanya nini, mwambie kuwa tu ukizima kwa muda, si muda mrefu, zima we mchana mzima endelea na simu yako, lakini ukifika ndani ya nyumba zima. Wakati ule na wewe ushajua, kwa sababu wewe ni mke, wewe ndio wa kutengeza, ushajua kabisa mume wangu ni vituko yeye akiangalia, ushavijua. Manake ukuja straight kumwambia oh, wewe katika simu unaangalia nini, ni vitu za watoto wadogo sijui labda wewe umepunguka pahali, yeye anapenda hiyo.
Naam.
Sasa wewe ni kumkerebisha, umrudishe kwako, ajue wewe ni wa thamani kwake. Kwa hivyo wewe kwa sababu ushajua vile na mmeridhiana, akawa anazima simu yake anapokuja nyumbani, wewe chukua muda wa kumdekeza, wa kumtoa yani ile hamu ya simu.
Kabisa.
Manake simu ina hamu kuliko hata sigara, hamu ya simu. Kwa hivyo wewe jaribu, si unaona ukiwa nyumbani mara nyingi mume wako apenda kuvuta sigara, ukajua ukimpa ubani wa kutafuna anakata makali ya kuwa na simu. Na wewe sasa ukiwa na mume wako ndani ya nyumba, ndio atoke katika ile kuwa na simu, ndio simu isiwe shauku la kufanya nyinyi muende mbalimbali, kuwa naye karibu karibu. Na mara nyingi unamwambia, siku nyingine utamwambia mimi nakwambia hivyo, ehe, kwenye simu umenisave kama nani? Umpate usikie, oh, la azizi wangu, nimekuweka wewe baby, nimekuweka wewe hani, nimekuweka wewe mam.
Unaona sasa mume wako pale, wajua wanaume ni maneno matamu, chakula kitamu, maneno matamu.
Kabisa.
Nancy, kuna jambo
Hata wanawake wanataka mambo.
Mama, mbona umesita?
analisema mama. Amelisema jambo mama, jambo zuri sana. Hebu tuliangalie. Wajua mwanamke siku zote, wanawake wanapenda sana urembo,
Rashid,
Ah, kweli.
na mwanamke yote hatataka kupata ushindani kwamba kuna mtu mrembo kumzidi.
Kumliko.
Waona bana? Sasa ikiwa wewe mwanaume una simu na ile simu yako wakati mwingi unawaangalia, pengine sisemi kwamba usiwe na marafiki, kuwa nao marafiki wawe wa jinsia zote, kuwa nao, lakini una rafiki lakini unamsifia. Kwa mfano Nancy, wewe ni rafiki yangu kwenye Facebook ama nini, alafu nakusifia wakati wote, nasema da, Nancy leo karembeka.
Kila wakati.
Na haya mambo ya kusema Nancy leo karembeka, sijamwambia mke wangu hata siku moja kumsifia kwamba da, mke wangu leo umerembeka. Sasa wakati wote napoangalia, sasa tumeketi na mke wangu na da, hebu mwangalie huyu naye alivyovalia. Kavalia dera huyu. Huyu kavalia fundi kasahau. Nasema sema vitu hivyo waona.
najisemeza.
Sasa mwanamke anamwangalia huyu bwana huyu asifia sifia wanawake kwenye mtandao kama hajawahi niambia mimi.
Ukweli.
Waona na hivyo. Hata mwanamke akijipamba namna gani haoni hivyo. Mwanamke anaanza kutilia shaka kusema hapana, yaonekana kuna kitu hapa kinamvutia sana. Sasa ile itampa mwanamke kuwa na shaka na kwanza kuwa na bugdha, kwanza kuwa na wasiwasi. Maanake mwanamke hapendi kusikia kwamba kuna mwanamke mrembo zaidi kumliko.
Naam. Kumliko.
Na haswa hilo neno la kusema huyu hapendi kulinganishwa.
Hawapendi kulinganishwa.
Na hapendi mwanamume wake, mume wake aseme kwamba fulani mrembo zaidi, fulani kavalia zaidi. Wakati ambapo unasikia mwanamume anaanza kusema fulani anavalia zaidi, si mke wake, basi hilo linaashiria kitu fulani. Huyu bwana kaanza kumezea mate watu wengine. Basi usaliti hapo unataka kuingia, sababu wanawake wanajali sana urembo.
Ukweli.
Na lakini pia babu, lazima Waswahili wanasema kwamba shakum sisi matusi, enyeje ni kunyegezana.
Ndio.
Ni kwamba wewe fanya na mimi nifanye, na imani kwamba tukifanyiana katika hali ya kutendeana, bila shaka sitakuwa na hali ya kusifia mtu kando ya mke wangu, wala mke wangu pia hatakuwa na mtu.
Aha. Aha. Aha.
Lakini tujiulize, wale ambao wako katika ndoa, ni mangapi tunafanya kwa wake zetu na waume zetu?
Naam, swali kubwa hilo. Swali hilo.
Na ndilo hilo nimemwambia Rashid, amekuja vizuri. Ndilo hilo nikasema usiweke simu mbele ukasahau una mume. Na wanaume nao hawatamki kutuambia na kupenda, kama vile babu amesema, wewe ni mrembo, wewe ni mke wangu, nimekusave kwenye simu wewe. Unajua ile anakukata makali ya kumfikiria kwamba yeye yuasaliti. Unaona, unamleta karibu, mwisho utamwambia maneno kama hao matamu matamu, mwisho hata atapunguza kwenda kule juu. Wao si rahisi kusema. Kwa hivyo ni wewe mwenye mume wako ama rafiki yako, ni wewe ndio utatanguliza kumwambia. Huwezi kupenda simu wewe uko ndani ya nyumba na mke wako, wewe umekwenda masaa 12 nje huko kutafuta riziki, unarudi ndani ya nyumba hujui mke wako vile yuko, unashika simu. Ama akikupigia simu uko kwenye maskani zao, oh, ngoja ndakupigia baadaye. Hapo pana question mark. Kwa nini we hivyo? Ana nani?
Kwa mazishini.
Ah, sema niko mazishini.
Si uniambie kabisa niko mazishini, uwe utasikia sauti kwamba ni mazishini ama hisia itakupa ni wapi.
Kweli.
Afadhali tamka kabisa kuliko kumwambia ndakupigia baadaye.
Kweli.
Na hiyo baadaye ndakupigia inachukua muda. Mimi ndahisi oh, labda nimempigia mume wangu saa mbaya, ana wale anawasave kwenye simu, ama akija nyumbani vile hataki kuzungumza, anaongea peke yake, anacheka peke yake, labda ni yao. Saizi labda nampigia simu yuatengeza katiba yake vipi, anarekebisha na vipi, mbona sio kwangu tutengeze na hiyo. Ndio unaona ina shauku hiyo simu, na ni wewe mwenyewe utairekebisha.
Naam.
Manake akikwambia vile usiliachie lende, akirudi ndani ya nyumba ama saa ile atakupigia simu, umenitia wasiwasi, nimefikiri mume wangu umefanyikiwa na nini, nakupigia unaniambia ngoja kwanza, huelewi ni nini kimefanyika ndani ya nyumba. Labda nakupigia nitakwambia mtoto mgonjwa ama mimi ni mgonjwa. Unamleta ule mume karibu. Oh, siku ingine kweli akinipigia Niwache ile shughuli nafanya nimjibu, ama nimjibu kwa utaratibu, ndio simu isiwe shauku kwa sisi tulivyo ndani ya boma letu, kwa sababu ukishaolewa tayari ni maji, yakiwa baridi utayaoga, yakiwa moto utayaoga.
Nancy, unasikia mama anasema kuna huu uraibu wa simu alivyosema, alisema mambo ya sigara, kuna uraibu wa simu.
Naam.
Maanake wewe kama umeoa ama umeolewa ama mchumba wako, kuna watu siku hizi ni wachumba na wanaishi pamoja, wewe umekuja nyumbani sasa, sasa wakati umekuja sasa mwenzako anakuangalia kwa sababu wakati
Wanaitwa partners.
Nancy, wanaitwa
Partner, life partner.
oh.
tuseme muda wote tangia asubuhi mpaka jioni ulikuwa kazini, sasa umekuja.
Naam.
Sasa wajua mwanamke anataka umakinike, uwe pamoja na yeye. Sasa iwe nimekuja nyumbani, simu pembeni, tarakilishi pembeni, sasa nataka kumakinika na jamii yangu niweza kuzungumza.
Naam.
Lakini unapofika nyumbani, mke anakuangalia, karibu mume wangu ushakaribia. Uli, ngoja kidogo nitakula.
TikTok.
Toba. Mume wangu inakuwa namna gani? Mbona namna gani? Wewe bwana nisumbue, sasa kwambia bwana niko kazi.
Mpaka chakula chapoa
Sasa kinapoa, alafu kisha poa maanake huko hapa hivi, alafu vipi chakula ndio umeniletea namna gani? Sasa ule uraibu wa simu, ule uraibu wa kufanya hivi vitu, ule uraibu pia unaweza kumfanya mwenzio akaanza kutilia shaka, kwa sababu anasema sinafikiri wakati ambapo umetoka kule ulikotoka umekuja nyumbani, sasa unaweka vitu vingine pembeni, alafu tuwe mimi na wewe, hata utake kujua mchana tumeshinda namna gani, nami nitaka kukujulia hali, tuwe na mazungumzo yetu sisi kama wapenzi kwa pamoja.
kando.
Lakini utapata kwamba mazungumzo yenu hayapo, na wakati wote mnapotaka kuzungumza lazima mtagombana.
Naam.
Mnagombania nini? Simu.
Simu.
Wakati mnagombania simu, jua kuna tatizo.
Aha. Na kuna wale
Mwanzo nasi mimi nimeota nimeitishwa simu nikaleta shida.
unaona?
Rashid,
Unajua kuna wale ambao wana
tuko hapa umelala.
hiyo simu yako itabidi tuiangalie. Kuna wale ambao wanasema labda mtu amekuwa na shughuli siku nzima. Kwa hivyo akifika kwa nyumba anasema sasa ndio wakati, unajua siku hizi wengi hata hawatazami labda taarifa kwenye runinga kama ilivyo siku za hapo awali.
Naam.
Anasema taarifa zote ziko kwenye Twitter ama ziko kwenye Facebook. Kwa hivyo mtu akiingia kwa nyumba anasema wacha kwanza hawa wanahabari kina Rashid. Mtu anasema amefika kwa nyumba anasema wacha kwanza nipitie Twitter nione watu wanasema nini.
Hata sikina Rashid peke yake, wote chukua mbegu ni labda Fadhili nani hivyo, anaogopa Mungu anakaa kando.
Anakaa hapo. Wote. Au tutawasaidiaje?
Wajua Nancy, siku zote mimi najua mwanamume na mwanamke sisi ni watu tofauti, japo ni binadamu, jinsia zetu tofauti. Siku zote mimi ninavyojua mwanamke huwa anakusubiria. Mwanamume akishaondoka kwenda kazini, mwanamke siku zote hutaka kufikiria mume wangu amekwenda namna gani. Ukija na ile hamu ya kutaka tuzungumze, asili ya mwanamke anataka tuzungumze na mume wangu namna gani, lakini ukija alafu unampa visababu, mwanamke anasema yani vile vina maana sana kuliko mimi. Inakuwa namna gani kwamba taarifa na kama ulivyosema mwanahabari, lakini si huyu mwanahabari nadhani anajua kila kitu. Sasa inakuwa kwamba tena akija nyumbani iwe ni habari. Mke mwingine atakwambia hivyo, basi kama ni hivyo mimi basi na heri nikuachie habari zako na mimi nende zangu. Heri kuachie.
Wewe na KBC.
Kiduchu kinafanya ndoa inabomoka, ambapo mnaweza kukileta karibu.
Kwa sababu hii hata itakuchukua muda. Ni kuiweka tarakilishi, simu pembeni, alafu na keti. Mama vipi? Habari za kutwa leo mlikuwa namna gani?
Lakini kila siku.
Si kila siku mtakuwa naulizana habari za kutwa. Kuna mazungumzo yenu hata mahaba tu.
Kwa nini msiulizane?
Hata unaweza kuja tu.
12. Nancy, mke gani wewe bwana, usiniangushe.
Kila siku.
Hata habari tu. Hata
Masaa 12 una Rashid kando yako, huna Owen kando yako, huna director mbele yako, director wako wajua akiwa ndani ya nyumba pia ni
Naam. Yeye ni director.
Naam.
director wako, kazini pia ni director kivyake.
Yeye ndo producer, ndo director.
Masaa 12 akiingia tu wewe hayawani, basi ndio wewe ndio unampatia ruhusa arudi kwenye hicho kidude cha simu, maana ataona wewe una hamu naye, lakini wewe ingia, mkaribishe, mkumbatie, mpokee hata hiyo simu yake, usiifungue, mwekee karibu, atulie, kwa sababu si lazima mko kwa mduara kila siku mnaambizana. Alafu sasa wewe uendelee na yako, lakini wewe umwache tu anashika, wewe ushapika.
Naam.
Saa ingine umepika mashakura kule, alipika labda amepikiwa vizuri, akijamfanya we na hamu, we huko tu si ule si ule.
Mhm. Mhm.
Tayarisha mume wako kila kitu, mwambie sasa nsakula na kuomba, simu weka kando.
Mhm. Mhm.
Hata yangu saa hii nimezima. Kuna watu wakiingia ndani ya nyumba zao wanazimia simu milangoni, anajua nimekuja kwangu kutengeza boma langu, nimekuja kujua tatizo la mke wangu.
Hao ni wazuri. Mm. Mhm.
Kama sivyo, wewe kila leo utaingia na simu kama hivyo babu asema ati ukiambiwa kula, kwani sioni iko chakula, na wewe hutaki kutatua, hapendi ni chakula, hapendi ni mimi nimekosa wapi ni, na ufuatilii, mwisho atakuolea mwingine ukiwapo.
Mhm. Naam. Ni kuja kwako Rashid. Kuna watu ambao wanafanya uchunguzi kama alikuwa amesema babu hapo awali kuwa unaangalia mtu amejua, nimeona tabia za huyu si za kawaida, anaangalia kwenye. Ni haki mtu kutafuta hata wataalamu waweze kuchunguza wewe nini unafanya kwenye simu yako katika mahusiano, kama wewe ambaye ulishtuka ukiota.
Nancy.
Unajua Nancy, mahusiano ni kati ya mimi na wewe, na tukiongeza mtu watatu moja kwa moja atakuwa anaharibu.
Lakini sasa kama sishiki simu yako sitabidi nitafute mtaalamu.
Ndiyo, kuna sababu nyingi ambazo zinapeanwa kwamba siwezi kushika simu. Kwa mfano kama saizi kuna dharura imetokea, Nancy, mimi na wewe tupigiwe simu kwa sababu tuko kazini.
Kwenye studio, naam.
Kwa hiyo zipo sababu ambazo ni za msingi, ila tu tusipatilize sana. Lakini swali ni je, turudi pale pale, tuna sababu za kimsingi? Utakuta kwamba asilimia kubwa hatuna sababu zozote za kimsingi isipokuwa ni usaliti ama ni tamaa. Hivi vitu viwili vinaendana. Nikiwa na tamaa nitafanya usaliti, na babu amezungumza vizuri na mama akaja akakokoteza. Mimi tuko mimi na wewe, kama mimi nina upungufu, ipo njia ya Nancy kuweza kuniweka sawa, angalau na mimi niwe sawa.
Naam.
Na wewe pia kama una upungufu Nancy, si wewe ni mwenzangu, lazima mimi pia nikwambie.
Naam.
Lakini nikianza kuangalia vitu vingine paka hamu yako yanitoka ama hamu yangu ya kutoka, jua hapa pana tatizo kubwa sana sana. Lakini kabla kusonga mbele, kuna bwana mmoja hapa ametuma ujumbe muhimu sana.
Mhm.
Huyu ni mtu mzima. Siku moja pia nikipata nafasi mimi nitakaa kando nimwache yeye Maliwaza babu na wewe Nancy.
Mhm. Mhm.
Anaitwa Ibrahim Owiti, anatutizama kutoka Kibwezi.
Mhm.
Anasema asalamu alaikum Mkondo, mada ni nzuri sana, lakini tendo la usaliti lilianza kitambo sana, hata kabla ya ulimwengu wa mtandao.
Mhm.
Na si vijana tu ambao wana tabia ya mpango wa kando, hata wazee tabia hiyo wanayo. Siri kubwa katika ndoa ni kuaminiana, kuvumiliana na pia kuwa na mazungumzo ya wazi. Chambilecho mama mduara.
Mhm.
Nancy, ilo swali umeuliza.
Aha. Tutafute mtaalamu angalie.
Wajua kuna watu husema hivi, naweza kutumia mbinu mbaya kwa sababu nzuri.
Ukweli.
Unaona?
Mm.
Kuna mke anampenda mume wake, anamwangalia mume wangu mimi nampenda,
Mhm. Mhm.
Sana sana
lakini nashuku kama kuna mambo mengine hayaendi vizuri.
Mhm.
Nashuku kama mume wangu pengine ana mpango wa kando. Maanake huu uraibu wake na simu si wa kawaida.
Mhm.
Na mimi nahofia, sitaki kumuuliza nisije nikamuudhi.
kabomoa.
Waona, nisije nikamkasirisha mume wangu alafu nikaiharibu ndoa.
Mhm. Mhm. Mm.
Kile ninachotaka niweze kupata ukweli ili kumsaidia mume wangu. Waona?
Aha.
Kuna hiyo nia.
Na kuisaidia ndoa.
Na kuna kusaidia ndoa. Na kuna mwingine ana nia kwamba nataka tu mimi bwana nikapata kugundua kwamba huu bwana kwa kweli ninayoshuku ni kweli, basi na mimi nitakuwa na sababu ya kuitisha talaka ya.
Mhm. Yangu.
Kuna watu wawili.
Ah.
Sasa huyu mmoja wa kutaka kupata ukweli ili aweze kuinusuru ndoa anaweza akamtafuta mtu.
Mhm. Mhm.
Lakini si wengi wale utafuta watu ili waweze kuinusuru ndoa. Wale utafuta watu utafuta kupata ushahidi ili aweze kuitisha talaka. Sasa inawezekana watu wawili hawa, awe mmoja anataka kutafuta mtu wa kuweza kukuchunguza ili awe na uhakika, asiweze tu kutegemea uvumi kwamba mmeo anafanya, ama asiweze kuwa tu yeye anamshuku, lakini aweze kuwa na uhakika.
Mhm. Kabisa. Mhm.
Akishaupata basi ajue mimi ataweza kwenda atakuwashauri, mimi juzi bwana mume wangu nimefanya fanya hivi, nilikuwa nasikia tu, lakini wakati nimemfuatilia fuatilia hivi nimekuja gundua mke wangu na mume wangu anafanya hili na hili, jamani naomba kusaidiwa.
Mm. Nikapata. Mhm.
Lakini kuna mwingine akipata sema, nishapata sasa bwana, leo talaka tanipatia. Waona bwana, sasa hapa kuna uwezekano mtu akaweza, na sana sana wanawake wanaweza kutaka kufanya hili ili kudumisha ndoa ama kuweza kuitisha talaka.
Mhm. Mm. Ah. Mhm.
Waona, haya mambo yanawezekana.
Mhm.
Naam.
Bi Maliwaza.
Lakini mimi hapo pa Babu amekuja vizuri, lakini ndoa ni ya watu wawili, vile Rashid alisema.
Naam.
Naam.
Munaanza kuganga nyinyi wenyewe kwenye mduara wenyu wawili, pakishindikana ndipo hapo utakwenda. Saa nyingine ule unakwenda kwake, yeye anampenda Nancy, anamuona Nancy ni mzuri, ni sababu tu atakwambia wewe umjui ule bwana anadanga kama kitu kingine, muache siku mbili, wewe ndio rafiki yako tena ndio unakuta alimuoa Nancy.
Mm. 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 Mhm.
Mara nyingi ndoa ni ya watu wawili, vile mtoto wangu Rashid amesema, ndoa ni ya watu wawili.
Mhm.
Na kusema mimi napenda mduara ni kwa sababu ya nini? Ya inaleta mawasiliano vizuri, mnajuana.
Mm. Mhm.
Wewe ukishajua tu mume wako vile alivyo, na yeye mume wako akujue, kwa sababu mnakaa kwenye mduara, anajua vile muko, hamwezi kusaliti, anajua simu, kwa sababu wewe wakati mume wako utamuona na simu sana, na ujue Rashid hapendi wewe ukinyamaza, na akija nyumbani wewe hujawahi kuwa unanyamaza.
Mhm. Naam. Mm. Mhm. Mhm.
Unanyamaza. Ya kwanza atakuja anyamaze hata yeye.
Mhm. Mhm.
Ya pili, ya tatu lazima atakuuliza, mamake nini kibaya?
Mhm. Kuna nini?
Kwani wewe mgonjwa? Mbona uzungumzi? Naweza kusaidia twende hospitali? Nini kibaya? Pale amekupa nafasi wewe ya kujifungua, na atakusikiza kwa sababu atajua hili jambo limekuuma kwa sababu umelinyamazia kwa muda mrefu.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo utamwambia mimi sipendi hii na hii na hii, na mimi nasikia uko hivi na hivi.
Mhm.
Pale yeye mwenyewe atakwambia. Na wewe kama uko ndani ya penzi lako kweli la nyumbani, na wewe umejua huu ndio mume wangu umeamua, ama huyu ni rafiki yangu nimeamua, ni yeye tu, hutakimbilia kuita watu, manake ukiita watu mara nyingi wa kuvuruga, wengine ni wa kutengeza.
Mm. Mhm. Kabisa. Mm.
Ndio naambua kikulacho kinguoni mwako.
Kingoni mwako.
Mhm.
Ehe. Sasa wewe jaribu kumtengeza huu Rashid.
Mhm.
Kwa nini Rashid anataka tok-tok kila leo? Kwa nini huu Rashid anapenda simu? Kwa nini huu Rashid hata mimi nikipika hataki?
Mhm. Mhm.
Jambo la kwanza jirudishe.
Mhm.
Kwa nini chakula changu? Hapo rekebisha. Siku nyingine unamuuliza, wiki jana nilipika chakula fulani fulani, mbona hukula kawaida yako?
Naam.
Kwa hivyo leo wewe wataka nipike nini? Wajua umemfungua sasa, we bwana hata ngileta kuku utampika nika mume wangu basi uniambie wataka nimtengeze vipi? Kwa sababu tuko hapa kusaidiana. Najua sijui.
Mm.
Niambie watakaje.
Mhm.
Anakuambia saa nyingine ukipika bwana tia kitunguu saumu.
Mm.
Tia dania.
Mm.
Waona sasa badala ya wewe unakasirika, mume hataki kula, amejifungua, amekwambia kabisa nataka mchuzi wenye kitunguu saumu. Tambia basi kwetu samahani, sisi tulikuwa tukipika hatutii vitunguu saumu, lakini sasa vile mume wangu wewe wapenda, hata mimi ndakuwa nikitia nini kitunguu
Mm. Mm.
Kitunguu saumu.
saumu tule.
Mm.
Siku hiyo wapika waandaa, utambia wasikiaje leo ninatia kitunguu saumu.
Mhm.
Unamtoa lile dukuduku la kuwa na wasiwasi, hata simu itatulia, atakwambia leo hebu nionje nisikie kama ni vile.
Mhm.
Na wewe naona jaribu, na ukijua kuna mwingine anajua kupika zaidi, amemwenzi mume wake kwa sababu ya kupika, sio unakwenda unamtangazia ati sijui kupika.
Mhm.
Nenda wakati ule anapika, chukua ufundi taratibu, anavokaanga wewe unaangalia, hata mimi ukaanga hivyo na wewe ukaanga.
Mhm.
Ehe, na ule pia atajiona ajui kama wewe ukaanga hivyo. Wewe ufanyaje ndio Rashidi akapenda. Mnabwagana, maneno yanakuwa uwazi, unakumbatia nyumba yako, kutakuwa hakuna shauku.
Mm.
Na simu pia tutakumpunguza, jua mpaka tupunguze kidogo kidogo.
Kabisa.
Ehe.
Nancy, mwelekezi wetu anatuambia tuna dakika 2 tu tutoke studio.
Naam.
Kwa haraka haraka tusome tu jumbe. Mimi mnaandika Kizungu na mimi ni Mswahili.
Mhm.
Kuna mmoja anaitwa Kabarenge Mwalimu anasema legends don't need phone characteristics to understand changes in the circle, even the shadow tells a lot. Okay. Mwingine amesema mimi nahisi kwamba ni ukosefu wa heshima. Mwingine hapa anasema watu waheshimu simu za wenza wao please. Amesisitiza please. Mwingine hapa anasema Central Nafula, simu kupelekwa uwanja wa ndege kila mara tukiwa pamoja. Sasa hii simu ya airport yafanya nini?
Mtume.
Okay, Kilimon Korunga Mangata anasema nawaangalia kutoka West Pokot Turkwel Belt. Tabia hizi zinaweza kuwa kupika chai na jinsi tofauti kwa staili inayoashiria mapenzi, vile vile pia chati za kimapenzi kupitia simu. Alafu mmoja hapa anauliza Nancy Onyancha, mimi bado niko single, umechukuliwa?
Ala.
Haoni pete.
Ndo namshangaa mimi. Hebu itabidi kameramana zoom.
Kuna jambo amesema mama hapa. Na naam.
Babu, kwa sababu ya muda, Nancy, labda upitie tu baadhi ya jumbe alafu babu kwa sekunde tu, kwa sababu
Naam, naam.
Umalizie.
tunaambua muda wetu umeisha.
Naam.
Ana jumbe mbili tu hapa, naona kuna moja ambaye ametuchorea screen lock pattern ambaye mpaka ina kifuli. Nasema hivyo ndio watu huweka wakiwa wanafanya mambo kwenye simu. Na kuna Salim Bamba ambaye anasema kuna tabia kama za kureceive simu kando, hapo utajua kuna jambo ambalo linaendelea.
Ehe.
Na sawa, tumpe Bwana Kasiaka kumalizia.
Nilikuwa nauliza tu. Utizama mume wa mpenzi wako. Kabla mjanunua simu ama mazungumzo yenu yalikuwa namna gani? Communication. Na baada ya simu yale mazungumzo, mawasiliano yenu yalibadilika? Maanake kama yalipungua, basi utasema huyu bwana wakati hana simu twazungumza sana. Lakini alipopata simu sasa yale mawasiliano yetu yamepungua.
Yakapungua.
Unatilia shaka kuna kitu kimeingia.
Aha. Na mtazamaji, Rashid, natumai tunapaswa kufunga kipindi.
Yes, wananiambia muda wenu umeisha.
Na shukran mtazamaji kwa kuweza kutazama Kudzacha, kutazama mduara wa Maliwaza. Tumesikia kuwa simu zinaweza kubomoa ama kujenga, na haswa social media. Utapata mtu ako pale mpaka saa 9 asubuhi akiwa tu anaangalia TikTok, lakini ni bora tutumie simu kujenga familia na wala sio kubomoa. Shukran kwa kutazama, shukran kwa kikosi kizima, Bwana Kasiaka, Bi Maliwaza naye Rashid. Naitwa Nancy Onyancha. Tukutane tena hapa hapa kwenye mduara wa Maliwaza Kudzacha.